Да, и я.
Huyu ni Alexei Navalny, mmoja ya kiongozi aliyejipatia umaarufu wakati wa uhai wake kutokana na aina yake ya ukosoaji kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa zaidi ya mwongo mmoja alifichua ufisadi ulioikumba serikali ya Urusi, ambapo uchunguzi wake alioweka hadharani kupitia mtandao wake wa kijamii ulimpa umaarufu na kumfanya kupata uungwaji mkono kutoka kwa mamia na maelfu ya watu. Mwanaharakati huyo mwenye haiba na ushawishi haswa alianzisha mtandao huo maalum kwa lengo la kujitangaza katika kampeni zake, akiwa amepanga kugombea urais mwaka wa 2018. Mnamo mwaka 2020 alitiliwa sumu huko Siberia na kila maabara ziliweza kuthibitisha kuwa alitiliwa sumu. Alitibiwa nje ya nchi kisha akapona. Na alipokuwa akirejea nyumbani, maafisa waliweza kumkamata akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Urusi. Alipelekwa gerezani na kufungwa mnamo Januari 2021, ambapo alitakiwa kutumikia kifungo cha miaka 19 jela kwa makosa ambayo yanachukuliwa kuwa yalichochewa kisiasa. Alihamishiwa gereza la Arctic, gereza linalochukuliwa kuwa moja ya maeneo yenye ulinzi mkali zaidi nchini Urusi. Ijumaa ya Februari 16, Alexei Navalny amefariki akiwa gerezani baada ya kujisikia vibaya mara tu alipomaliza matembezi yake. Madaktari wa dharura walitangaza kuwa mfungwa huyo amekufa, huku sababu ya kifo chake ikiwa inaendelea kuchunguzwa. Wakili wa Navalny, Leonid Solovyov, aliviambia vyombo vya habari vya Urusi kuwa hatatoa maoni yake kwa wakati huu. Kifo chake kimewahuzunisha wafuasi wake na viongozi kadhaa wa mataifa mengine duniani, huku wakionyesha wasiwasi wao kutokana na mazingira ya kifo kilivyotokea.
И этот режим и Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией.
Utawala huu wote wa Vladimir Putin unapaswa kuwajibika kwa ukatili wote ambao wameufanya katika nchi yangu, katika nchi yetu ya Urusi katika miaka iliyopita.
Nimehuzunishwa sana na nina wasiwasi na ripoti zinazotoka Urusi kuhusiana na kifo cha Alexei Navalny ambaye amefariki kule gerezani. Ukweli wote unapaswa kubainishwa na Urusi na maswali mazito ya kuyajibu.
Deutschland sich von dem Vergiftungsanschlag
Tunapaswa kuzani kwa kiwango cha juu cha uwezekano kwamba ni kweli, yaani Bwana Alexei Navalny alifariki katika gereza la Urusi, na hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana.
zu erholen versucht hat und mit ihm auch geredet über den großen Mut, den es erfordert, wieder zurückzugehen in das Land. Und wahrscheinlich hat er diesen Mut jetzt bezahlt mit seinem Leben.
This is, of course, terrible news, which we are working to confirm.
Bila shaka hii habari sio nzuri, lakini tunafanya kazi ili kuthibitisha.
My prayers are with his family, including his wife, Yulia, who is with us today.
Kwa sasa maombi yangu ni kwa familia yake akiwemo mkewe Yulia ambaye yuko nasi leo.
And if confirmed, this would be a further sign of Putin's brutality.
Na ikithibitishwa kweli ameuawa, hii itakuwa ishara ya utawala mbaya zaidi ya ukatili wa Putin.
Whatever story they tell, let us be clear, Russia is responsible.
Vyovyote Urusi watakavyosema, hebu tuwe wazi, Urusi inawajibika na tutakuwa na mengi ya kusema juu ya hili baadaye.
Let us be clear, Russia is responsible. And we will have more to say on this later.
Kabla ya kufungwa jela, aliishi Moscow na mkewe Yulia na watoto wao wawili. David Wakarungi, Azam News.